Rais William Ruto amekabiliwa na ukosoaji kuhusu uamuzi wake wa kupeleka maafisa wa polisi nchini Haiti, huku akionya kuwa huenda hatua hii ikamletea madhara yeye na serikali. Ujumbe wa tahadhari ulitoka kwa Ekuru Aukot ambaye alionyesha mashaka juu ya uwezekano wa misheni hiyo, haswa kwa kuzingatia changamoto zinazoendelea nchini Kenya yenyewe. Aukot alidokeza masuala yanayoendelea ya wizi wa ng'ombe na ghasia kaskazini mwa Kenya, akipendekeza kwamba juhudi zinafaa kuangaziwa katika kushughulikia masuala haya ya nyumbani badala ya kuanza shughuli nje ya nchi. Ujumbe huo uliwasilisha hali ya kutoamini dhana kwamba Kenya inaweza kupambana vilivyo na magenge yenye silaha nchini Haiti, huku ikijitahidi kukabiliana na uhalifu ndani ya mipaka yake. Aukot aliangazia upumbavu unaowezekana wa uamuzi huo. Alionya kuwa Rais Ruto anahatarisha kuwa kicheko iwapo misheni hiyo itakosa kutimiza malengo yake. Ujumbe wa Aukot ulitumika kama ukumbusho kamili wa umuhimu wa kutanguliza changamoto za ndani kabla ya kujihusisha na juhudi za kimataifa. Nikinukuu, "Huwezi kuacha wizi wa ng'ombe na mauaji ya kipumbavu kaskazini, lakini unafikiri unaweza kukomesha magenge ya Marekani yenye silaha huko Haiti? Prezo at William Ruto, kuwa serious, utaishia kuwa kicheko. Kumbuka chapisho hili," Ekuru Aukot amwambia rais. Tahadhari iliyopigwa na Aukot iliguswa na watazamaji wengi ambao walitilia shaka sababu za kuelekeza rasilimali na umakini kutoka kwa masuala muhimu ya nyumbani. Maoni yaliyotolewa yalisisitiza wasiwasi mkubwa kuhusu uwezo wa serikali wa kusimamia vyema vipaumbele vyake na kutenga rasilimali kwa busara. Naam, nijuza kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii maoni yako, na pia usisahau kusubscribe kwa channel hii.